De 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 nakulela eh. Eh, dede anyoke ndi kumuto dede, kuteka lyambamba dede, lyambamba lyandakela dede, auja tangadika eh. De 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 nakulela eh. Eh. De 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 nakulela eh. Eh, dede anyoke ndi kumuto dede, kuteka lyambamba dede, lyambamba lyandakela dede, auja tangadika eh.
Wewe utanisubiri hapa.
Ah, chifu, ni majukumu yangu kuwepo popote ambapo tunakuwa wewe.
Ni kweli, lakini na ndio maana umenileta mpaka hapa. Mambo mengine ustahili, niache. Subiri hapa.
Ah, chifu, ningeona vyema bora tungeenda wote kwa ajili ya usalama zaidi.
Nasema hivi, si lazima ujue yote.
De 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 de. De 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 de. De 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 nakulela e. Dede anyoke andi kumuto dede.
Haya, niambie, ongea.
Ulitaka mtoto wetu Somoe aje kufanya kazi katika himaya yako ili apate haki zake za msingi. Utawala wako kwa sasa una mashaka, unaweza ukapinduliwa au ukafa. Mwanangu atapataje haki zake za msingi?
Hiyo sijali, mimi najua haki zake ziko wapi.
Sasa kuanzia sasa hivi ninataka kila kitu kikae wazi na watu wajue kwamba Somoe ni mtoto wako na anastahili haki zake za msingi.
Nimekwambia Somoe ni mtoto wangu na ndio maana niko naye ili apate haki zake. Hizo haki unazozidai zipo, mimi najua.
Kwa nini hutaki jambo hilo likae wazi?
We mama, hayo yasikutishe wala usiafikirie hayo, mimi najua. Kwa hiyo jambo hili nataka liwe siri, sitaki lijulikane.
Sasa mimi ninataka hivyo.
Tunabishana? Nimesema sitaki mtu yoyote ajue habari hizi.
Ombadu amewasili.
Ombadu, karibu sana.
Asante sana.
Jamani, nimemfanyisha mazoezi kwa takribani siku 3 sasa. Kwa hiyo nimemleta hapa ili mradi muone nini anachokifanya.
Ndio.
Shika upinde. Kamata mshale. Lenga pale kwenye mwembe.
Usihuzunike mama, hatua aliyofikia mtoto sio mbaya. Mimi nasema umejitahidi sana. Umesema siku 3 afikia hatua hii, hata tukiongeza siku 3 zingine naweza akawa na mabadiliko makubwa sana. Kwa nasema umejitahidi mama, sio hofu.
Sawa.
Usifadhaike, atakaa sawa. Siku 3 tu tayari ameshafanya haya.
Hivyo
Anatia imani kabisa kwamba mpango wetu utakaa sawa na hakika tutafanikiwa.
Uwe na amani tu, umejitahidi ndugu yangu. Pole sana.
Dede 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 nakulela eh. Eh. Dede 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 nakulela eh. Eh, dede anyoka ndi kumuto kuteka lyambamba lyambamba lyandakela auja tangadika eh. Dede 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 nakulela eh. Eh. Dede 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 nakulela eh. Eh, dede anyoka ndi kumuto kuteka lyambamba lyambamba lyandakela auja tangadika eh. Dede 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 nakulela eh. Eh. Dede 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 nakulela eh. Eh, dede anyoka ndi.
Mimi bwana, nimefikiria ule wakati wa kumuua msemaji mkuu umefika. Sasa naona hatuna cha kupoteza. Sasa nimekaa nikafikiria, hapa tutampata kijana gani ambaye anaweza kulifanya swala hili kwa wakati?
Kwanza lazima muuaji awe kati ya walinzi wake, atoke kwenye kundi la walinzi wake.
Ndiyo.
Na ukijaribu kuangalia katika walinzi wake, mimi nafikiri Ndalimo angefaa.
Haswa. Hapo umegusa pale pale nilipokuwa napafikiria, kwa sababu sioni sababu ya kumtafuta mtu mwingine wakati mtu wetu yuko pale pale.